Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online katika sehemu nyingine ya vipindi vyetu vya Uislamu kwa Hoja. Ninayekukaribisha mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa katika studio zetu namba 2 za Alfatah TV Online. Na leo mtazamaji, tuko naye tena mwalimu wetu Sheikh Salum Saba, tukijaribu kudadavua mambo mbalimbali ambayo yanapata nafasi kupitia Uislamu kwa Hoja. Na tunazungumzia maisha ya ndoa mtazamaji, maisha ya ndoa katika Uislamu. Hii ndio safari ambayo iko mbele yetu kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Asante. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja.
Inshallah.
Naam. Na leo mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia mfumo wa kufunga ndoa. Tutakuwa tunazungumzia mfumo wa kufungisha ndoa mtazamaji, ndio mada ambayo iko hapa. Lakini katika mfumo huu tunakutana na vitu muhimu kama posa, mahari, akdi, karamu na sherehe. Hivi ni vitu ambavyo tutavipitia hapa, tutavizungumzia nikiwa naye Sheikh Salum Saba. Lakini kwa kuanza, Sheikh Salum Saba, tuiangalie posa. Posa ni nini hasa na ikoje kisheria na kijamii?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala.
Naam.
Hili posa ni neno la Kiswahili ndo limetumika katika tukio hilo la mwanzo kabisa katika hatua za kuingia kwenye ndoa, na wengine wanasema posha, wako wengine wanasema kamposha, wengine wanasema kamposa, lakini inayotumika katika Kiswahili sanifu ni SA, sio SH, posha.
Naam. Naam. Kamposha. Naam. Naam. Naam.
Na ukitumia hiyo posha inaleta kidogo utata kwenye baadhi ya lahaja, kwa sababu kuposha pia ni kulisha kuku.
Naam.
Amewaposha kuku maanake kawalisha kuku, pia inatumika.
Kuku. Naam.
Na kuposha ni kumpa mtu posho ya kazi zake alizozifanya. Kwa hivyo kumposa ndo neno lilotulia zaidi katika matumizi, ingawa wako wanaosema kumposha.
Naam. Naam.
Sasa kwa Kiingereza wanaita engagement, na kwa Kiarabu inaitwa khitba.
Naam. Naam. Khitba.
Khitba ni lile lile neno la khutba, lakini inaondolewa dhumma tu kwenye khe, inawekwa kisra.
Naam.
Badala ya khutba linasemwa khitba.
Nakuwa khitba. Aiwa.
Na kwa sababu basi tamaduni zao Waarabu, yule mshenga anayekwenda kuposa anatakiwa atoe hutuba. Akifika anatoa hutuba, na ile hutuba anayoitoa yeye inakuwa ni hutuba ya kusifu kule anakotoka,
Khutba. Naam. Naam.
kwamba tunacho kidume kimetimia, sifa zake kadha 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 kadha, na yeye katika zunguka yake jicho lake limeanguka kwa mwari mmoja yupo hapa, sifa zake kadha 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 kadha. Halafu tena baada ya hutuba hiyo na madoido na manjonjo tena ndio anapeleka yale maneno ya nini, ya posa yule mshenga. Kwa hivyo tunaizungumza posa.
Naam.
Posa hasa maana yake nini? Posa maana yake kupeleka maneno ya kuomba mtoto wa kike aliyomo kwenye familia aidhinishwe kuolewa na mtoto wa kiume anayetoka kwenye familia ya huyu mposaji.
Naam.
Kwa hivyo ni ombi la ndoa. Kwa muhtasari, posa manake ni ombi la ndoa. Nani anapeleka? Desturi, mpelekaji wa posa anakuwa ni mtu ambaye anakubalika huku alikotumwa na ana heshima kule alikokwenda.
Na ipo kisheria na kijamii.
Kijamii ipo posa, hakuna mtu yoyote anayekataa kwamba posa ipo kijamii, kwa maana jamii za watu ndo zilivyoweka utaratibu.
Naam. Naam.
Anayepeleka posa anakuwa mtu mwingine. Ni tofauti na kumtoka mtu mwenyewe anayetaka kuoa akakurupuka. Mfano sasa Sheikh Rashid una binti, halafu aje mtu mwenyewe moja kwa moja anayetaka kuoa, bwana nimekuja nataka nioe mwanao. Yaani katika jamii inaonekana kama kakuvunjia heshima. Yaani wewe huko kwenu ndo hakuna wazee, hakuna watu huko waje kuzungumza na mimi, uje wewe mwenyewe unayetaka kuoa, inakuwa kidogo kama si desturi. Lakini limekaa kijamii zaidi katika kuipa heshima ile familia yenye mtoto wa kike.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anayepelekwa awe ni mtu anayekubalika huku na heshima zake, na anajua kuzungumza, anajua kuziingia zile jamii, alafu akifika pale. Kwa hivyo ni zaidi ipo kijamii, lakini kwenye dini haikupewa nguvu sana kwamba lazima patoke mshenga akapose, haikupewa nguvu sana, lakini imekubalika kwa sababu ni kitu ambacho kinajenga heshima katika jamii, ni kitu kizuri, kinaleta mapenzi baina ya watu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo dini imekubaliana na hilo jambo, lakini haijalipa nguvu kuwa kama halikupita hilo manake ndoa ni batil.
Yaani kwa mfano haikutokea posa. Kwa mfano tu mtu kakwambia bwana, na binti yangu nataka kuoa. Nitamuoa binti yangu, si namjua yule nani nani? Basi hebu leteni shekhe hapa na mashahidi na tukubaliane mahari na nini. Na ridhaa binti kile katafutwa, basi tumemaliza. Si lazima kama process ya kuposa mchakato mzima haujapita kwamba ndoa itakuwa si sahihi. Lakini kijamii, kwa hivyo posa ipo kijamii zaidi kuliko kidini, lakini dini imekubaliana nayo.
Nitakuwa sahihi kama nitasema posa ni ombi, ni maombi.
Posa ni ombi, ni application.
Asante.
Ni application.
Asante. Sasa nimekwenda kwenye familia fulani, nimelipeleka ombi langu, limekwenda ombi langu na nimeshakubaliwa. Je, ni yepi ambao sasa ni halali mimi kuyafanya baada ya kukubaliwa posa?
Jazakallah khair. Posa si ndoa. Posa ni ombi, na hata kama ombi lile limekubaliwa, lakini bado wewe hujawa mume na yule bado hajawa mke mpaka ipite ndoa, nikah, akdi. Labda tuende kwenye mfano.
Naam.
Sheikh Rashid, kwenye kampuni yako kaja mwandishi wa habari kaomba kazi, kamwambia andika barua, kaandika barua, barua ile imejibiwa kwamba wewe umekubaliwa, lakini hajapangiwa kazi, hajaambiwa kuanzia tarehe fulani uanze kazi ipi, mshahara wako ni kiasi gani.
Naam. Naam. Naam.
Je, yule ghafla akitokea pale kufa au kufanya tukio lolote lile lilokuwa kinyume cha sheria, kampuni yako inaweza kushtakiwa kwamba mfanyakazi wako amefanya jambo hili?
Hapana.
Sheria bado hazijamweka yule tayari kuwa ni mfanyakazi wa Alfatah TV online, pamoja na kupata exception.
Naam. La. Naam.
Kawa accepted yule, kaandika application letter na kapata kuwa accepted, kaletwa barua ya exception letter, lakini bado hajawa mfanyakazi rasmi wa Al-Fatah.
Naam. Naam.
Hata tarehe ya mshahara anapoanza kutumikia haiwi ile tarehe ya kukubaliwa ombi, inakuwa ni tarehe ile ya kuambiwa sasa umeajiriwa rasmi na majukumu yako ni haya. Kwa hivyo pale katikati penye posa hajawa mume yule, na yule aliyeposwa hajawa mke. Na kwa hivyo vitu vyote vilivyokuwa haramu baina yao kabla ya posa vitaendelea kuwa haramu baina yao baada ya posa, isipokuwa yako mambo tu yanaweza kuruhusiwa. Kwa mfano, anaweza kupeleka zawadi yule bwana, lakini zawadi zile asimkabidhi yule mwanamke faragha, azikabidhi kwa wale wazee aliokuwa amepeleka posa kwao, au akabidhi kwa wazee wake waliokwenda ndio wazipeleke, sio wakabidhiane wao mwanamke na mwanamume faragha.
Ina maana Sheikh Salum Saba unataka kuniambia kuwa ile ushaposa unaenda kule, kakae na mwenzako yuko kule, haifai.
Kwa mujibu wa sheria kukaa faragha bado wala hairuhusiwi, wanayafanya tu watu. Na wakati mwingine shetani anaweza katawala, wakalianzisha kule goma, wakalipiga goma kule, ikawa ile siku yenyewe kupigwa goma, wao kumbe ushakula ngoma siku nyingi sana, yakawa mashaka. Haitakiwi, hakuna cha kukaa faragha naye. Kama atabidi wakutane, awepo na mtu mwingine pale katikati baina yao ambaye ni mahram, ni haramu yake huyu mwanamke, kama vile kaka yake, mjomba wake, babake mdogo, babu yake, babake mwenyewe. Tena kila akiwepo mwanamume ndio bora zaidi, kwa sababu ndio anayeweza kumfanya huyu mwanamume mwingine asifikirie jambo kwa mwanamume hapa.
Okay. Naam. Kwa hiyo sasa napata taswira kuwa maanake jamii sehemu kubwa ukishatanguliza ile posa, umeshatoa zile, ukishatoa labda na mahari, unafunguliwa milango sasa, unakuwa na uhuru wa kumuona ule mwanamke. Unaweza kusema leo namtaka, leo na safari naye, mkafika Jambiani, mkaenda Forodhani, mkaenda huku, mkazunguka, ikifika time na mchana Vespa naingia ndani. Kumbe si utaratibu wa dini.
Na hata hizi jamii zetu zamani zilikuwa mwanamke akishaposa ndo anafungiwa, akishaposwa anafungiwa, anatawishwa, wanasema huyu kwa sababu walikuwa wanaogopa mawili. Sio wao hawamwogopei yule tu aliyeposa. Wajua yule aliyeposa akija akaharibu, madhali bado yumo kwenye posa, itakuwa kalitumbua mwenyewe jipu kabla hajafika hospitali, Katika kafunge dawa tu. Na mtu kulitumbua jipu kabla hajafika hospitali, akifika na baba sisi tushatumbua mwenyewe, tufunge dawa.
Naam.
Lakini asije mwingine. Alikuwa yule akishaposwa, yule mwari akishaposwa anadhibitiwa, asije kidudu mtu aliosikia kuna posa na yeye alikuwa anataka zamani akaja akaharibu. Kwa hivyo mantiki yao ilikuwa hawamwogopi hata yule aliyeposa, wanamwogopea mtu mwenye roho mbaya anayeweza, au huyu mtoto akawa siku hiyo akahadaika tu, akacheza cheza na mwenzake aliyosoma naye skuli, likaharibika lile la ndoa kwa huyu ambaye si muoaji, muhuni tu. Kwa hivyo akishaposwa mwanamke walikuwa wanamdhibiti, ndio walivyokuwa wakifanya watu wa zamani.
Sheikh Salum Saba, kuna watu kama ulivyosema pia kuna watu wanasema posa si ndoa.
Sheria nayo inasema posa si ndoa, ndio
Si ndoa. Okay, kwa hiyo utakubaliana na mimi kuwa mtu anaweza akatoa posa na simuoe mwanamke.
inatokea, zinavunjika katikati kwa sababu chungu nzima.
Sasa Sawa. Sasa wakati mwingine hivi vizawadi vinavyopelekwa vipi, itapotokezea hivi zawadi hizi, labda alimsomesha mwanamke, alikuwa alimnunulia gari, alikuwa akimhudumikia katika kumaliza chuo, ndoa haikuwepo hapa, mwisho mwisho labda hao wawili, binti kakutana na mtu mwingine ambaye kaona kwake ni afdal, hii kavunjika. Vipi hizi zawadi hapa?
Ndio, au wakati mwingine hata mwanamke anaweza kuwa kamhudumia huyo mwanamume anayetarajia kumuoa.
Naam, na yapo, naam,
Yote yanatokea. Jibu lake ni kwamba vyote vinavyofanyika baada ya posa haviwi sehemu ya gharama ya ndoa mpaka iwe mmewekeana sharti hilo ndani ya posa yenyewe. Yaani kwa mfano, bwana, unakuja kuposa, huyu mtoto anamaliza diploma yake, kamaliza certificate, ana miezi 9 tu ya kumaliza diploma iliyobakia hapa.
naam,
Pengine kisha kwenda kwenye diploma, sasa ibakia miezi 9. Kwa hivyo hapa gharama hizi za diploma hizi za kumalizia hizi tunaomba usaidie hizi, kwa sababu wewe unakusudia kumuoa. Lilikuwa limewekwa mwanzo lile tangu mwanzo na likakubalika, basi hapo ikija ikavunjika posa, kwa maana ndoa haikufanyika, anaweza kudai gharama zake, kwa sababu nyinyi mliniambia, mliniomba nitoe hizi gharama kwa sababu nimemposa, na sasa ndoa imevunjika, nirudishieni gharama. Lakini kama ni kujipendekeza tu mwenyewe kafanya, hana msingi wa kudai gharama, ile ni tabarru.
ameliwa.
Na mwanamke anaweza kujipendekeza. Sheikh Rashid, usichukue upande wetu tu kwamba tunatoa sisi, asilimia kubwa iko kwetu, asilimia kubwa iko kwetu wanaume, lakini wako wanawake nao ambao wanafanya kwa ajili ya wanaume wanaotarajia kuoa.
Lakini asilimia kubwa tu ni sisi wanaume. Naam,
Pengine kwao ni wasomi yule mwanamke, alafu yule mwenzake pale elimu yake ni form 4. Kabisa, sikiza, wewe utakuja kuposa, baba atauliza wewe una elimu gani? Ukisema form 4 itakuwa mashaka. Sasa sikiliza, wewe lete posa, lakini wakati huo sema mimi nasoma, niko diploma, anamwombea application, gharama nitalipa mimi, alafu ukiwa una wakati wa kusoma baadaye utakuja utanilipa mathalan, au pengine basi nakupa tu, alafu inakuja inavunjika ile ndoa. Ikiwa katoa tu hivi hivi bila masharti kwamba aje amlipe, basi imetoka, kama kilichokwenda kwa mganga hakirudi. Lakini ikiwa alitoa kwa masharti yanayoeleweka, mtadaiana kwa masharti yanayoeleweka. Sasa pana hatari kweli hapa. Kuna watu kwenye posa hufanya gharama kubwa zikaizidi harusi yenyewe.
ni kweli.
Wapo na sehemu za Ulaya iko zaidi hiyo. Kwenye engagement Ulaya ndio panafanyika mambo makubwa, wanavalishana mapete ya thamani, wanakodi ukumbi mkubwa, holi linakuwa kubwa, panaliwa mavyakula mengi, wengine wanapeana magifti ya gari, wengine wanapeana mazawadi mpaka ya majumba, halafu ngoma inakuja inaingia mchanga.
Lakini Sheikh Salum Saba, wewe kama mwalimu wa dini na mzazi pia, una ushauri gani hasa kwa kina mama ambao wamekuwa mabinti ambao wamekuwa wakilelewa katika malezi haya, ana mwanamume anamhudumikia, anamsomesha, mahitaji yake yote anampa, anafika chuo, anapata elimu, kila shida yake yule bwana yuko hapo kwa ahadi tu, nitakuoa, kisha mwanamke akapindisha ile ahadi. Kama mzazi una ushauri gani?
Ni kweli. Kwanza kesi hizo Sheikh Rashid ziko nyingi sana sasa hivi, kesi za mtu kumgharamia mwenzake na zaidi wanaume kugharamia wanawake kwa nia ya kuja kuwa atamuoa, halafu kinatokea kitu kinayavunja yale mambo aliyokubaliana. Na mara nyingi nakubaliana na wewe, uvunjaji unatokea upande wa mwanamke mara nyingi sana.
Naam.
Kesi za mtu kuwa ana mke wake mkubwa, mtu mzima, halafu anataka kuoa mwanamke kijana, alafu yule mwanamke kijana bado anasoma, anamhudumia mpaka amalize kusoma, alafu aje amuoe. Alafu yule mwanamke anafika kule chuo kikuu, unapata elimu ya juu kule, anatoa vijiti vya masikio na mwanafunzi mwenziwe kule, au mtu mwingine, au hata mwalimu huko chuoni, anambadilisha mawazo, anakuja anamtelekeza huyu, anamwacha, na halafu anakuwa hataki kurudisha zile gharama. Ni kesi ngumu kweli. Na wakati mwingine kuthibitisha sasa kisheria kwamba nimemhudumia hiki na hiki na hiki na hiki na nilipe vyote, pia kesi yake inakuwa ngumu sana penye mahakama, kwa sababu mara nyingi mnapopeana kwa mapenzi hamweki risiti, hamweki sijui kumbukumbu, hakuna hivi Labda kidogo mtu kama alikuwa analipa kwa mfumo wa benki, zinakuwepo zile risiti za kuonesha kwamba alikuwa analipa na pesa vile zilivyokuwa zinaingia.
Naam.
Lakini je, kwamba ulikuwa unatoa zile kwa sababu umemposa, kuna kielelezo gani? Kama ulikuwa unamhonga tu mahongo ya kawaida, unamtongoza, tunajua. Maana mwanamke akifika mahakamani anakugeuka, asema alikuwa ananipa yale, ananitongoza, anataka kuzini na mimi, wala sio kwamba anataka kunioa. Ndio wanapokwenda wanabadilika kule mahakamani, hasemi alikuwa ananipa kwa niaba kwamba anataka kunioa, alikuwa ananipa ananitongoza, anataka kuzini na mimi. Sasa ukifika hapo huwezi kuzidai pesa zako kwa kumtongoza mtu ambaye anataka kuzini naye. Ni tatizo sugu kweli kweli. Mimi nawapa watu nasaha za kwamba uchukue tahadhari kubwa sana katika mambo kama haya, na ikifikia kweli kwamba mwanamke unamwelimisha, unamsaidia ili uje umuoe, bora liwe ni jambo ambalo lishaeleweka kwenye pande zote mbili za familia zenu.
Kuna sehemu ya jamii sasa hivi ambayo inaonyesha kama ni tamaduni, hasa watoto wa kileo, anamchuna. Yaani anajenga taswira kuwa anampenda mwanaume na utanioa, na anatengeneza mazingira mwanaume unaamini, lakini akitoka pembeni namchuna.
Ndio.
Namchuna. Nini wito wako na nini ushauri wako kwa familia na jamii ambayo unatutazama?
Kwanza tunawaambia hao wanawake wenye tabia hizi waziache, kwa sababu hakuna binadamu mwenye akili yake timamu anayependa kufanywa mpumbavu. Sasa mwanamme unamfanyia yote hayo, maanake kama vile unamfanya mpumbavu, umemzidi akili. Kiswahili cha zamani, unamla kivuli, unamzunguka. Na kuna wengine kama mimi na wewe Sheikh Rashid, itakukera basi utarudi msikitini utamwomba Mungu.
No. No.
Au kuna wengine kama fulani na fulani hawapo hapa, atakwenda kwa mganga, ataroga au atapiga alal badiri kwa yale mahasira yake. Lakini kuna wengine anaweza akafanya jambo la kumtoa roho yule mwanamke kisirisiri mpaka akampotezea maisha, au akamfanyia jambo ambalo litampa athari ya maisha yake yote. Anaweza akafanya jambo lolote baya. Ushatengeneza adui wa kudumu. You made a permanent enemy. Umetengeneza adui wa kudumu katika maisha.
Mm. Ukudumu.
Kwa nini wewe, kwa sababu ya maumbile yako aliyokupa Mwenyezi Mungu, utengeneze adui wa kudumu katika maisha yako? Na busara inasema punguza maadui, ongeza marafiki. Ndio busara inavyosema, sio ongeza maadui punguza marafiki. Punguza maadui ongeza marafiki. Sheikh Rashid, sisi tunazaliwa hatujamkera mtu yoyote na tayari tuna maadui. Ujue hiyo katika dunia unazaliwa tu hujamkera mtu yoyote, na kuna watu hawakupendi wala hawapendi kuwepo kwako.
Naam.
Sikwambii tena ukatengeneze maadui wa kudumu wenye visasi na vinyongo. Hili ni jambo la hatari. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa polisi wanapata tabu sana katika baadhi ya kesi. Unakuta mwanamke kafanyiwa tukio moja la ajabu sana, uchunguzi kila ukenda ukitafuta kwa nini tukio hili kafanyiwa, hazijulikani sababu. Kumbe kuna sababu za nyuma huko za miaka kwa miaka mtu kaziweka kwenye moyo wake, akasema huyu namsubiri mpaka awe mtu mzima, awe keshazaliwa keshazaa, shakuwa na mume, nitakuja kumfanyia jambo huyu, hatosahau maisha mpaka atakufa.
Asante. Naam, mtazamaji, hizo ni nasaha za Sheikh Salum Saba, na kwa kweli tumwogopeni Mwenyezi Mungu sana. Hakuna kitu kibaya kama kumwahidi mtu kwenye mahusiano siku ya siku kakengeuka. Inna ahda kana mas'ula. Na si hapa duniani tu, lakini kumbuka pia ahadi zitakwenda kuulizwa na kila mmoja lazima achukue tahadhari, na tumesisitizwa kuwa wakweli katika maisha ya muumini. Jambo la ukweli basi ni jambo la lazima. Mtazamaji, nikushukuru sana. Tunayo mengi lakini wakati naona tuvuta, lakini tukushukuru sana kwa kuwa nasi. Hiki ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja na tunaendelea kuzungumzia maisha ya ndoa katika Uislamu. Ni matumaini yetu kuwa unajifunza na endelea kutufuatilia. Leo nilikuwa niko naye Sheikh Salim Saba, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja hatuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.